Ni katika mwaro wa Kifungwa ulio kata ya Kahororo manispaa ya Bukoba, familia ya Alex James anayehofiwa kufa maji ikiwa imeweka matanga katika mwaro huo, ikiwa ni taratibu za kimila, wakati taratibu za kutafuta mwili wake zikiwa zinaendelea.
Alipozama ni pana kina kirefu. Kwa maana hiyo tuliomba msaada kwa hawa wavuvi, lakini na wenyewe wameshindwa na sisi pia tumeshindwa kuingia. Hivyo basi tumeomba watoe ushirikiano wananchi na sisi kwa ajili ya kumpata huyo kijana.
Mke wa kijana huyo ambaye anahofiwa kufa maji anasema mume wake alimwaga majira saa 4 za usiku.
Alirudi saa 4 usiku, alikuja anakula na maliza anaoga, akaniambia kwamba anarudi kazini. Kamuuliza kazi ya wapi, akasema huko huko ziwani. Akasema kwenye maji, akasema ndio. Akasema hapo unaenda kufanya nini? Eti anaenda kutafuta mitego ya bosi wake imepotelea majini. Nikamwambia usiendeko, mimi naogopa. Akasema nitamwambia nini bosi? Ndo alipoenda, ndo na muda huu sijamuona.
Mamlaka ya hali ya hewa imeendelea kuwatahadharisha wananchi wanaofanya shughuli zao katika Ziwa Victoria hasa kwa kipindi hiki.
Sasa hivi upepo ulivyo, kulingana na geography ilivyo, upepo unatoka kusini kwenda kaskazini. Sasa kipindi unavuma huo upepo, huo unakuwa ni mkali na ndio unaotuletea mawimbi haya. Wananchi ni kuchukua tahadhari tu kabla hujaingia majini. Tafadhali waone mwenyekiti au katibu. Nadhani wanatumiwa hizi taarifa kila siku.
Mbali na kijana huyo anayehofiwa kufa maji, taarifa iliyotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Septemba 15 mwaka huu, watu watatu kwa kipindi cha miezi mitatu wamepoteza maisha katika ziwa hilo baada ya kuzidiwa na mawimbi ambayo yaliambatana na upepo mkali. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.